Nini babu unakimbia kimbia?
Brother, niko navuta bangi. Mara akatokea mtu kama mimi, afu akanigongea.
Hizo ni akili za bangi na nishakukataza acha kuvuta bangi, unaona matokeo yake.
So bangi brother, kama unabisha twende.
Twende, mimi nabisha.
Twende. Yule si wewe yule.
Na yule si wewe? Allah! Allah! Stand by. Action, mpige risasi. Unaanzaje kuchagua sehemu ya kuanguka wakati umeshapigwa risasi? Ukipigwa risasi pa, jirushe kwenye mawe ki.
Hapa nikidondoka naumia hapa. Uone mawe haya? Yaani itakuwa kama hapa, unaona? Hapa, eh? Akishapiga ti najirusha.
Jinsi ulivyoanguka kwenye mchanga ndio atakaojirusha hivyo hivyo kwenye mawe.
Hapo napasuka sasa.
Kwa hiyo namfundisha director.
Unaona? Ndio mimi sitaki kuongea ukweli.
Allah! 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 Allah!
Singam tz hapa nikiwa na Amidi hapa. Blaza vipi?
Kuna chuma alitafuta. Na yako kama haya mawili, yalikuwa matatu, moja silioni.
Ah, hili ndio kwa hapa.
Eh.
Lile chuma mimi nililiuza jana.
Eh?
Eh.
Hivi Singa mna akili wewe? Yaani unaliuza lile chuma kweli?
Sasa nilikuwa nina njaa.
Na kupeleka polisi.
Unaona? Ndio maana mimi sitaki kuongea ukweli.
Allah! Allah! Allah!
Shemeji.
Shemeji.
Mimi nakukabidhi dada yangu.
Asante.
Kesho asubuhi naomba uniletee mahali yangu. Alafu nikisikia umempiga, mimi nakuja kumchukua dada yangu.
Kuhusu hilo shemeji, usijali. Siwezi nikampiga dada yako kwa sababu mimi nampenda sana dada yako. Unaona? Na hata yeye ananipenda sana. Kwa sababu gani nakwambia hivyo shemeji?
Ndio.
Ulipotaja mahali nilete milioni 2.
Ndio.
Mimi nikawa nina 500,000.
Ndio.
Unaona? Dada yako akasemaje? Kaka hawezi kukubali hiyo 500,000. Atataka hiyo hiyo 200,000. Lakini usijali, nitaenda kumwibia kaka yangu 1,500,000 ili ujumlishe na hiyo 500,000 yako ziwe milioni 2 umpelekee kaka yangu. Kweli jana jioni dada yako akaja akakuibia wewe 1,500,000 na akazileta kwangu. Unaona? Kwa hiyo shemeji, mahali yako ipo tayari. Kesho asubuhi tunaileta.
Nisikize nikwambie, sitaki uwe karibu na dada yangu. Endapo nitakuona karibu na dada yangu, hicho kichwa chako kitakuwa hali yangu. Haya, potea.
Unaona? Ndio mimi sitaki kuongea ukweli.
Allah! Allah! Allah!
He, hii ni gari yako?
Eh, gari yangu.
Naona kabisa wewe utakuwa mume wangu.
Unaumwa macho wewe.
Allah! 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 Allah!
Jamani, bangi tamu. Asikwambie mtu tutu, bangi tamu. Piga kelele kwa bangi yake wewe. Dada, kama nilivyokuambia, mimi nakupenda. Unaona? Nataka uwe wangu wa maisha.
Kweli?
Ya.
Hebu nielezee maisha yako yakoje?
Kuhusu maisha yangu mimi na maisha ya kawaida tu. Kwanza naishi na wazazi, na enjoy chakula cha nyumbani ambapo na wewe pia utaenjoy chakula cha nyumbani. Unaona? Unaona hata haya mavazi haya. Haya mavazi naazimaga mimi kwa rafiki yangu anaitwa Kaka G. Unaona? Lakini hana shida pia. Anaweza akaniachia mwezi, miezi miwili na enjoy.
He, kaka, bado unazima tu. He, kama ndo maisha yenyewe ndo haya, naomba ukae mbali na mimi.
Unaona? Ndio maana wanaume hatutakagi kuambia ukweli.
Allah! Allah! Allah!